Ni watu wa roho nzuri kweli. Mtu anasema eti Dar es Salaam kila mtu ana roho mbaya. Wenye roho mbaya wapo na wenye roho nzuri wapo. Kama mtu kama huyu ananisaidia begi langu anaweka ndani skabu. Tunaenda wote kumfuata mwenye nyumba. Mtu mwingine anakubali mambo haya. Fanya haraka bwana, giza likiingia hapa mimi nikishindwa tena kukaa huko. Oya Nsela. Njeshi. Tuliza hasira. Acha mawenge, tumia akili kufikiria. Lakini waliniambia nyumbani, waliniambia sije kama mimi ni mtu wa Dar es Salaam. Kila mtu aliniambia ukienda huko tumia akili. Huyo Nsela ningefanya mimi mjinga. Anikina na mimi fala. Yaani mtu hata huruma hauna, mtu ndo sana fika mjini. Ukikaushie basi takesho kesho kutwa ndo niibie leo tu hii leo. Unikiniibia tena unaondoka na hela yote hadi akula. Oya Nsela huko huko bana takuwa huko. Eti nakuwa yupo. Ah. Hii mbona kama michezo hii watu. Ah.
Uncle Dishi huyo, Uncle Dishi huyo, Uncle Dishi.
Mamjumbe, unamwona huyo mwanao Kilikuu? Mara kadhaa sasa anaiba nazi zangu, na nitakachomfanya wewe na familia yako mtakijutia.
Una uhakika Kilikuu kakuibia au basi tu kwa sababu mtoto wa mjumbe tena mizigo yote unataka kumbebeshia yeye?
Oh. Kwani mimi nimemkimbiza nani? Huyo ni Kilikuu. Ina maana kwamba kaniibia nazi zangu, na sio mara moja wala mara mbili. Na leo kaniibia mimi. Siku nyingine atamuibia mtu mwingine. Huyu utamkuta ni maiti.
Utajuaje? Labda mmesha wanawake huko. Mnagombania wanawake. Maana siku hizi ndio mitindo yenu vijana. Mtu umeshia mwanamke unaanza kumsingiza mwenzako mwizi.
Ah, sawa. Sawa kama umeamua hivyo. Mimi haya namwachia Mungu. Atanijibia.
Kama wewe unamwachia Mungu, mimi namwachia shetani. Hebu nitokee hapa kwanza, miguu kama mbegu za miogo. We Kilikuu! Kilikuu!
Naam.
Si uje sasa. Unaogopa kitu gani? Kuiba odali, kupigwa unaogopa.
Ameondoka.
Ah, yule anayekukimbiza anasema umemwibia nazi zake. Hatoka lini nao kaanza kuwa mwizi?
Mama, mimi na wizi wapi na wapi? Alafu mimi kaka sijamuibia, ila yeye anaamua kunikimbiza tu. Kweli mama. Yaani hizo lawama unazonipa, hani kama kweli vinazi vyenyewe umeviona. Hani mama nikwambie ukweli. Nimefanya hivyo kusaidia wewe mama, kwa maana kila siku ndani unapika mboga ya chukuchuku ambayo haina nazi haina mafuta, ila mimi nikaona nijiongeze nikuletee kitu chenye nazi ili ukipika lile tuitui liwe zito zito. Unaonaje mamangu? Ila vinazi vyenyewe ungeviona. Ah, mabonye.
Nisikize mshenzi, hamna cha kujiongeza na kujijumlisha hapa. Sijakwambia mimi nahitaji nazi, sijui umenielewa? Nilikwambia mimi na shida nazi. Kama ungetaka nazi ungeniambia nikakupa hela. Hivi una shida gani wewe mtoto wewe? Jamani najuta kuzaa vitoto vifupi kama kidonge cha uzazi.
Sasa mama, muda Mungu nakuwa huko busy na masuala ya serikali, mimi nilikuwa nijiongeze.
Unataka kunizalisha? Toa hizo nazi nisione. Toa hizo nazi. Ndo nazi hizi. Hizi si vidaka vya nazi hivi. Kilikumbe unanizalilisha mtoto wewe.
Yaani kuanzia jinsi wewe ulivyo na hizo nazi sawa sawa. Yaani baba moja mama moja kasoro tumbo mbali mbali.
Yeah.
Ndio naongea maharage hizi.
Mimi nikajua za kuongea maji, kumbe kweli vidaka.
Kofi mimi mshenzi wewe.
Ama samani basi sitarudia tena kuiba vidaka.
Sasa labda nikwambie kitu. Hizo nazi zako sitaki ukaongee maharage yangu. Ukiunga maharage kula mwenyewe. Yaani kama unaenda kukusomea ubadili, sijui anaenda kukutia busha likupate mwenyewe. Sitaki na mimi nije kuwa na busha. Sijui umenielewa eh? Hebu ondoka kwanza usinitibue mimi. Liangalie kwanza. Ndio maana umeimba Kiliku ni mdogo anatuletea maji. Sasa wewe umetuletea nazi za wizi. Mshenzi wewe.
Dalumbe. Dada wewe.
Wewe uko mjini umefikaje?
Mbona unakaa una roho ya korosho, roho mbaya hivyo? Yaani mtu uje muona muda mrefu mwenzie. Anakuja na kulaki na kukumbatia kuonesha mapenzi na moyo wake kwamba kukufurahia kukuona. Unansukuma unataka kumvunja shingo kweli dada? Roho hiyo umetoa wapi Lumbe?
Hey. Yaani wewe nimekuacha kijijini, umekuja mjini, hujapiga simu, hujatoa taarifa yoyote. Ulikuwa unategemea nini? Yaani una maana gani?
Uko mjini mimi nimebuka kuja huku kwa ajili ya kutafuta maisha. Lakini sio maisha tu, kukutafuta na wewe. Sasa hapo katikati hapo kuna masekeseke na mazonge yametokea. Kuna mtaa nimepita, naita mtaa Mbagala, sio ndio ofisi za Ndole pale. Wamenibia kila kitu. Hapo unavyoniona nipo kama nilivyo, ni mpaka hela kula. Wamebaki nayo masela, hawana hata huruma wale. Lakini nimefanikiwa kujilinda kwa sababu yule mshikaji alikuwa ananiibia alikuwa na mipango miwili. Achukue hela yangu niliokuwa nayo au anishike bega. Ili bega nimelinda. Lakini ndio hivyo, mfuko umeenda na hela yangu yote imeenda, kila kitu amechukua.
Yaani ujinga wako hujaacha. Yaani wanawake wakukuibia kabisa. Yaani wangekuiba mpaka wewe. Haya, ehe, niambie una mpango gani mwenzetu?
Mimi mwenyewe mpango nilikawa nao. Mpango ulikawa kutafuta maisha. Nilikawa nishajipanga na hela ntiti. Yaani masimbe likawa ya kutosha, lakini sasa ndio hivyo tena masela kanirudisha nyuma. Mpango wangu mwingine likawa kukutafuta wewe. Na nishukuru Mungu nimekupata hivyo.
Alafu una bahati sana. Alafu mwenzako mimi siitwi Lumbe, naitwa Shazna. Ungenitafuta kwa jina hilo ungekoma.
Yaani bibi kisikia taarifa hizo. Uko ulipokaa makaburini uko talia sana kwa uchungu. Yaani mtu anakuja mjini tu unikibadili jina. Basi na mimi niite Michael Jackson.
Yaani mnakuja mjini bila mipango, bila taarifa. Mimi pia nyumbani kwangu naishi na mume wangu. Chumba chenyewe tumepangisha chumba kimoja. Wewe umeona 5,000 10,000 nazo kutumia, ukajua dadako tajiri sana. Haya, twende ukaone maisha yangu halisi. Wewe umeona 5,000 nyingi? Twende.
Mkono wake nishindikana wewe.
Kaka samani, nilikuwa naulizia fundi wa kushona nguo.
Ulikuwa unaulizia fundi wa kushona nguo?
Ehe.
Sasa wewe usihangaike Kaziro, huyo fundi ndo mimi. Yaani usichokijua, huyo fundi unayeelekezwa umtafute ndo mimi. Mimi naitwa Mjomba Kiroba. Mimi ni fundi kutoka Bukoba Magata Karutanga. Kule ndo nilianzia ufundi wangu. Lakini nilipata bahati na scholarship mbalimbali, nikaenda kumshonea rais wa Ulaya pale, nani yule? Kim Jong Un yule wa rais wa Marekani, nikamshonea nani Donald Trump, Malkia Elizabeth ile gauni aliyovaa. Mimi ndo nilitengeneza Kaziro. Wewe umepata bahati ya kukutana na fundi mashuhuri. Ehe, niambie unataka nikushoneeje? Kwa sababu wewe ni mzuri, unatakiwa uendane na nguo yako.
Yaani tukifika huko kwenye cherehani nitakufahamisha jinsi gani utakavyotengeneza alafu
Basi imeisha Kaziro kesi Karungi. Unajua ni wewe kule ukienda Bukoba kule kuna nyimbo zenu wanawake weupe kule Bukoba gani tunawapigia vinyimbo vyao wanasema akana karunge karerwa nyina iwe karerwa nyina karerwa mkaisha kajangura akanana kaire kona. Sasa wewe ndo kanana kaire kona. Na wewe unaenda kutengenezea kitambaa hujai kuona na kushonea mashono ambayo hayapo. Leta nione kitambaa. Hii advance ipo. Basi limeisha hilo. Kama advance ipo twende nikakushonee dadangu, utapendeza, hujai kuona. Utakuwa kama umezaliwa supermarket.
Ehe, wewe tapeli mmoja wewe. Ehe, kilichokusimamisha hapa na ndugu yangu?
Mimi bana nimekutana na huyu ni mteja wangu. Ameniomba nikamshonee nguo. Sasa mimi nimeona sio vyema nimpeleke mpaka ofisini. Nikamshonee nguo, kuna ubaya gani kazi?
Mteja gani unataka kumshonea kitu gani au nawe unataka kumtapeli? Utapeli mmoja wewe. Wewe si tulikujia wewe na mjumbe pamoja na Arabi wewe ukaichana chana. Hivi wewe baba utaacha lini utapeli wewe?
He? Kumbe tapeli hafanani hata na utapeli.
Yaani huyu ni tapeli, tena tapeli Pro Max. Sijui limesomea wapi utapeli hili. He! Kwanza acha kujisemesha hapo haya. Eti mzigo. Tuondoke.
Ah, mwana akaka isiki aka no mtu wanke kifakedo kana akakene kipada chonke kaziru. Yaani huyu mbona anakapada sana, ameniharibia diri langu. Nilikuwa napata hela sasa hivi maskini. Hebu kaone kale katoto kalivyokuwa kafupi kamekosa raza. Ah, kameviniharibia chonke kavinyitira.
Bwana, mali yenyewe ndo kama ile pale. Kama ule mwamba alivyotuelekeza. Kasema tusimkabe ila sehemu nyingi zinapatikana. Ndo zile pale zile unazoziona. Sasa cha msingi na cha mfereji hapa ninachokiona, tuchukue moja moja baada nyingine ili tuende nazo nyumbani, tutafute mteja, tuuze, umaskini ututoke. Kwa tukisema tuzichukue zile pale zile, tutakuwa matajiri ndugu yangu. Amini naamini mimi. Yesu Jesus.
Ah, sasa mpaka tuchukue moja, ni hiyo hasara. Hiyo hasara tunapotezaje mali kama hivyo? Wewe mwenyewe ushaniaminisha, mimi nishaamini. Kwa hiyo cha kufanya tukakodi tu kenta kwa sababu tushajua ni location ni hapa, tuje tupakie tuondoke nayo mazima.
Sawa bwana, eti tutakula hasara mzigo kama wako vile. Yaani unabadisha tunaweka wepesi. Ankodisha aweze kuelewa kama haya hapa ni dhahabu. Dhahabu tunajua sisi na yule yule ndo aliyotuaminisha kwamba hizi hapa hizi ni dhahabu. Alafu kwa upande wake akasema hizi ni mali. Na yule katupiga kini macho. Hapa yenyewe tuna yale pale kama matofali, sisi tuna kama mawe lakini sio mawe yale. Ile dhahabu kwa sababu ionekani hivi hivi. Alafu yeye alisema ina mali kwa upande wake kitu cha thamani. Umeona? Alafu wewe jifikirie mtu ana maduka, anafanya kazi dukani huko. Kwa nini asikae pale dukani akasirago anakuja kuchukua matofali haya? Na kama sisi tuna akili punguani. Cha kufanya hapa tusiachukue haya yote haya. Tukisema tuachukue yote, dhahabu hizi za kimagendo tukizichukua zote, polisi watatushtukia, tutakamatwa mapema afu tunakuwa hamna lolote ulilofanya. Na ile ionekani kiholela holela. Ile mpaka tuende kwa mganga kwa mtaalamu ndio inaonekana. Kwa hiyo cha kufanya tusipoteze muda. Tuchukue pale sample, unabeba wewe na beba mimi. Alafu tunaenda tunauza, tunakuwa matajiri.
Get ready, get ready. Yaani mademu wote sasa watakuwa wa kwangu kwa sababu sio kwa utajiri ambao tulionao. Yaani najiona nishamaliza dunia yote yangu. Let's do this.
Alafu inavyoonekana utakuja kunisaliti wewe, utakuja kunigeuka. Haiwezekani kazi tufanye yote alafu baadaye useme utajirike wewe, mademu atakuwa kwako. Kwani usingesema mademu atakuwa wetu sisi wote?
Basi demu wako, demu wangu pia, demu wangu, demu wako.
Aibu ataona wao, mma maji. Lulenga ota.
Lola.
Ngandilo.
Kila siku maneno maneno.
Wewe, ngoja kwanza bosi, usikimbie.
Uncle Dishi huyo. Uncle Dishi.
Baba huyo. Mi basi nikajua Simba. Unajua bwana, mtaani kwetu siku hizi kumebadilika bwana. Na hicho kofia hicho kuna vinywele nywele, basi nikasema ehe, ili Simba dume limetokea wapi? Kumbe wewe.
Hamna bosi, usikimbie. Vitu vya kawaida hivi. Si unajua hapa nimetoka kwenye shughuli zangu huko nyuma huko. Sasa nawahi dukani nimekutana naye tajiri yangu hapa. Sasa nimebidi niweke mzigo chini nikusalimie.
Lakini unajua mimi mdoli nimetoka bwana, nikasema ngoja niende nyumbani. Nimefika nyumbani nikakuta yule mtoto ambaye alitoka kufuliwa nguo anaumwa ghafla. Ikabidi tutoke wangu wangu, naambia tukaenda hospitali. Hapa ninapokuambia nimetoka hospitali nadaiwa bili huko, sielewi, nimevurugwa, ndio maana hata nimekuja kukutana nawe hapa hata sijaelewa hata nimekutana na kiumbe gani nafikia. Ila ndo niko katika processing ya kupatia mzigo wako bosi.
Mimi? Mimi mbona na hatudaiani bosi? Mimi na wewe hatudaiani.
Hebu ngoja kwanza, au nimekosea? Kwani wewe si ndio uko pale dukani?
Mimi.
Na nilikuja nikachukua vitu, mkate na juisi.
Ni mimi.
Na nikaondoka nikasema baadaye nakuja kuletea lako.
Ni mimi na ukurudi. Lakini mimi nimekusamehe.
Sasa inakuwaje tena unidai?
Baba, Wewe ni tajiri. Unajua kwenye maisha haya hujui unatobolea wapi. Lakini nimegundua kwamba wewe ndo tajiri yangu. Tajiri huna baya. Tajiri, tajiri hauna baya. Ah, wewe bosi sikia. Wewe kwanza kuja kutoa wasiwasi. Na sasa hivi ukijihisi kwamba tumboni hamna kitu, unakuja pale ofisini.
Wewe mtoto wewe, koma wewe. Wewe unataka kunifanya nini wewe? Usio kama tokea Mombasa wewe. Ama michezo mimi sitaki ujue. Unaniambiaje mimi nije nichukue tu vitu hivi bure bure? Yaani umenisamehe, nije nichukue tu vitu bure dukani. Wewe mtoto wewe.
Ngoja kwambie. Wewe ukipata nafasi, njoo pale ofisini tuongea vizuri. Ila sasa hivi ni wateja. Unajua pale kuna wateja na wateja wanakuwaga hivi. Lakini nikutoe wasiwasi. Wewe muda wote ukijisikia kuja pale dukani kwangu, wewe njoo. Tajiri wewe! Ah, tajiri. Ila unajua nini? Get well soon, uje pale.
Wewe unataka kunifanya nini wewe? Mbona simuelewi? Shanchanganya hata sijui niko naelekea wapi. Kwani niko naenda wapi? Eh? Si huku, si huku.
Mamgwame, vipi mazingira yasharekebisha mazingira msosi? Menyo, manake leo biashara imekuwa ngumu kishenzi. Nimezurura sijapata mteja shilingi 10,000 ya kumpangisha chumba. Siku nyota yangu imeondoka sijui.
Pole mume wangu, lakini bado chakula hakijaiva. Hapa ndo nilikuwa nafanya maandalizi ya kupika. Hata hivyo tuna mgeni.
Sasa mke wangu amemtaja mgeni bila taarifa? Eh? Hai, umemleta mgeni, anakula nini mgeni wako ulomleta? Ndio hiyo buko jana kwa chami unga robo. Eh? Na mayai mawili. Kweli mke wangu, unatafuta fedha tu nionekana kama mimi bwana yake mtu fulani ana roho mbaya kwenye kula mloho, au sio? Ah, hii mbaya mke wangu, sio na siku nyingine bwana. Siku nyingine unatoa taarifa, mume wangu kuna mgeni anakuja, mimi naongeza hela. Sasa hivi kweli unga robo mimi nitashiba? Atakula michanga, mimi sio hawezi kula unga robo na mimi, ugali robo na mimi.
Yaani mume wangu, wewe sijui ni gubu, sijui ni uchoyo. Uliza basi hata mgeni mwenyewe ni mgeni gani? Shemeji yako ndo kaja kutoka huko kijijini.
Shemeji tena? Sasa shemeji anakujaje jamani bila taarifa mke wangu? Ah. Bwana vitu vingine vinaniuzi kweli yani.
We Chadi. Chadi.
Na
Haya, toka huko je msalimie shemeji yako.
yaani tukufika na kufika tutakupumzikana na kuitana itana tu.
Mtume.
Huyu ndio shemeji mwenyewe.